Ni yule Kijili au naniliu?
Amejiweka.
Unaweza kusikia Zimbwe. Shomari, mwanangu atatukanwa sana.
Mwamoja hatari mbili, Yupo chini pale Shomari Kapombe, wananchi wamecharuka.
Nakwambia kunakuwa kuna moment nyingine za kijinga tu ndio Mungu anakupa superstar.
Dar es Salaam yote ni njano na kijani, vaibu limerudi tena.
Huyu naye kwenda kwa wachungaji nini?
Osborne God Warriors mwamba kutoka Kindu, Maxi Mpia Nzengeli wamepeleka hatari Carl.
Huyu Bosho kuna mkongo wa supu. Mkongo gani anachomekea tu wewe?
Clatous Chota Chama mpira wake
Kipa naye angeiacha tu.
We, hii sasa
akitafuta engo ile, lakini ulikuwa unaenda nje.
Chama leo atamzungumzia.
Pimpin akaurejesha mchezoni ukiwa unaonekana hauna hatari hivi.
Kijili. Huyu mjomba wako Kijili kajifunga huyu.
Second ball ile baada ya kusafiri akaurejesha ndani, akawa anacheza lakini clean ya Shomari Kapombe akafanikiwa kuutoa, lakini Kelvin Kijili ni kama aliurejesha.
Kapombe kapambana vizuri kwenda kutoa kwenye line.
Kwa nini alivyoluka?
Mimi ndo nakwambia mimi si
Ukitazama mpira Shomari Kapombe ameucheza, umekula chuma ukarudi kwenye mguu wa Kijili ukalala ndani.
Sasa labda sasa hivi kwa akili mbovu za huyo kocha huyo wa Yanga huyo.
Kwa picha inavyoonekana kama mpira ulikuwa unaenda nje na Pimpin akaurejeshea uhai ndani.
Sasa hivi utasikia unaweza kusikia la pili hapa hapa.
Wanatangulia wananchi na ngoma imeanza mapema.
Dakika ya 87 hiyo mwanangu.
Hapo mwanake wataingiza yule msenge mrefu yule Mwamnyeto akabutua.
Hakika Pinpin Camara ameweka tena mpira mrefu mbele, anacheza kwa kichwa, wanakwenda kulinda.
Hawa unaona maana.